Pale wangekuja kuchimba dawa. Sasa kitendo cha kumchukua mwalimu na jana Yanga sisi kushinda, kilimilimi tumekikata hiki, mdomo tumeukata. Na sidhani kama kuna sasa hivi tunachokisubiri ni kuona kwamba Zigo anaangushiwa nani, aidha Mangungu, Mo au Jayrutty, au waseme kama kocha hafai, au yule mchezaji wao striker wao ambaye mimi binafsi nadhani yule amesajiliwa kama beki Osimhen.
Victor Osimhen.
Serious.
Ah, dharau hizo Meja.
Ah, nisikilize mimi. Yule ni beki. Unajua sasa hivi Yanga pale wewe unarusha jezi tu. Na unaweza ukaambia wapinzani, aya chagua tuanze na kikosi kipi. Yaani mpinzani anambia wewe ndio taja first 11 ya Yanga. Kwa sababu anatoka mtu anaingia mtu. Nisikilize vizuri. Kile ile first 11 ambayo imecheza jana huku nje, maana una Allan Okello, una Suleiman Mwalimu, una Aziz Ki, Aziz Ki. Una
Nipo na Nabii Meja kwa ajili ya kupata kile ambacho ameondoka nacho kwenye dabi ya Kariakoo iliyochezwa Zanzibar, mechi ya ufunguzi wa ligi ya Ngao ya Jamii, ngao iliyoenda kwa Young Africans. Young Africans anaanza vyema kabisa akiwa na kocha mpya Manqoba Ng'iti. Kwa upande wako Meja, hupo vizuri?
Niko poa sana. Wezi wa kombe wamepatikana. Kwa hiyo tumekwenda kuchukua kombe letu sababu walituibia. Kwa hiyo tumeenda, ile ngao ilikuwa imepotea, imeibiwa. Kwa hiyo tumeenda kuichukua. Wezi wa ngao yetu tumewapata. Mimi niko poa, namshukuru Mungu. Nimetoka visiwani Unguja, nimeenda kuangalia mechi na nimeenda kuangalia timu yangu, usajili na namna ambavyo hawa ambao kwa sasa wamekuwa kama si wapinzani wetu underdog, namna ambavyo walikuwa wanatapatapa, mwisho wa siku wameondoka na maumivu, japokuwa sijapenda sana kwa sababu kwa namna ambavyo tulivyokuwa tunacheza hasa kipindi cha pili tulikuwa na uwezo wa kushinda hata magoli matatu manne. Makosa kidogo ya safu ya ushambuliaji yamefanya mechi kidogo imekuwa kuwa ngumu, lakini yote kwa yote nimefurahi sana kuona tumeendeleza pale tulipoishia.
Kwa upande wako Nabii Meja, mmeifunga Simba. Wengine wanasema Simba anayoyapitia hasa ya kiuongozi ndio yamepelekea kufungwa mechi hii. Wewe unaona hilo?
Sio kiongozi. Ukiangalia sajili ambayo wamefanya Simba, wamefanya sajili za kawaida sana. Yaani usajili waliofanya wa kawaida sana. Alafu hata ukiangalia namna ambavyo sisi tunafanya maandalizi ya mchezo wetu, sisi tuko serious sana, serious mno. Yani hatuna mechi ndogo, hatuna mechi kubwa. Zote tunafanya katika maandalizi ya kutosha. Wakati wao wanahangaika hangaika kumtafuta Suleiman Mwalimu, kumpigia pigia simu, tayari sisi tuna maandalizi ya hii mechi. Hii mechi haijapangwa siku moja. Yaani maandalizi yake haijakuwa siku moja. Kwa wenzetu walikuwa wanafanya maandalizi siku ile moja. Swala la kwamba uongozi wao na changamoto zao zinafanya sisi tupate matokeo inaweza likawa nalo lina mantiki. Kwa sababu ukiangalia Simba sio kama wana kikosi kibaya. Na kama ulikuwa unaangalia ule mchezo kuanzia dakika 20 za mwanzo, Simba walikuwa wameutawala mchezo kiukweli, utawala mchezo, lakini pumzi ilikata ghafla. Ujue ni kama ngumi. Ujue ngumi, unapocheza ngumi unatamani urushe ngumi nyingi nyingi ukiwa unaamini unaweza ukashinda knockout mapema. Sasa inategemea na hizo ngumi zinampata mpinzani. Zisipompata ndio kinachotokea kilichotokea kwa Simba. Walianza mechi vizuri na wakatupress sana, umeelewa? Lakini mwisho wa siku pumzi ilipokata sasa ndio ukubwa wetu ukaonekana, lakini si kwamba walicheza vibaya, ila kipindi cha pili ndio walikuja wakapoteana baada ya Maxi Mpia Nzengeli kulikamata lile dimba pale.
Kwa upande wako Nabii Meja, umetazamaje dakika 90 Albert Kangwanda kuingia kambani dakika ya 32, nini ambacho umekiona kwake na maingizo mapya yote ambayo yalipata nafasi ya kucheza siku ya jana? Ni wachezaji takriban wanne walipata nafasi ya kucheza. Kuna kitu chochote umekiona? Peter Shalulile, Albert Kangwanda, Zakwani pamoja na Tule ambaye aliingia kipindi cha pili. Pengine kuna kitu ambacho umeshakiona kwa upande wao na itakuwa ni maingizo mazuri kwa upande wa Young Africans kuelekea katika mechi za ligi.
Yani ni muda tu, yani wakipata muda vizuri, kwa sababu ukimwangalia Zakwani ni winga ambaye anaonyesha kwamba kwenye mechi ile moja na mechi ya dabi ambayo ina pressure kubwa kaonyesha. Huyo nanili Kangwanda Albert, I say hatari sana. Yani ni mchezaji ambaye mimi sijategemea, lakini vitu alivyokuwa navyo kwenye mechi kubwa kama ile ameweza kuonyesha uwezo. Acha ile goli alilofunga, lakini namna alivyokuwa anampa shida huyu fullback wa nani huyu Duchu alivyokuwa anampa tabu, Unaona kabisa ni mchezaji wa aina gani. Pale mbele kwenye upande wa striker kwa maana ya huyu Sheikh Tule, yeye ni ameonyesha namna ambavyo anaweza kukaa na mali, anaweza kupiga pasi, kwenda kuomba kwenye nafasi. Haikuwa bahati tu jana, lakini pengine angepata goli hata huyu Peter Shalulile naye angeweza kupata goli. Kiukweli kwa maingizo mapya ya jana wachezaji wote wanne wamefanya vizuri, lakini sana aliyenifurahisha sana ni yule aliyefunga goli, kwa sababu licha ya kufunga goli lakini amemlaza na viatu nani Duchu. Duchu kwa kifupi atakuwa na hali mbaya sana. Nadhani pengine hata akisikia mechi dhidi ya Simba anaweza asitamani kupangwa.
Vipi kwa Yao Kouassi Attohoula?
Aya, Kwasi hatari sana. Aya, Kwasi ameonyesha mchezo. Kuna msemaji mmoja yani kwa wanaozungumza zungumza mpira wa nguvu mbili amezungumza kwamba Yao Kouassi timu imekuwa kama ya baba yake. Yani uwezo kuamini kama Yao Kouassi ametoka kwenye majeraha. Alikuwa na uwezo wa kuzuia mashambulizi, anapandisha mashambulizi, anacheza kwa kujiamini. Kifupi jana ukiniambia man of the match nitakwambia Yao Kouassi. Amecheza vizuri mno, yani vizuri sana kiasi kwamba nashindwa hata namna ya kumuelezea.
Vipi kwa Maxi Mpia Nzengeli? Mimi karata ya man of the match nitaipeleka kwake.
Max Nzengeli amecheza vizuri sana. Amepoteza pale eneo la kiungo, lakini kiukweli kiwango ambacho amekionyesha jana huyu Yao Kouassi ni kiwango cha hali ya juu. Yaani ile nadhani hata mwenyewe akirudia ile mechi hawezi akaamini kama ni yeye. Kiukweli amecheza katika kiwango cha juu. Max Nzengeli amecheza vizuri, lakini mimi binafsi ukiniambia nampa nani man of the match, nampa Yao Kouassi. Naam.
Pengine Simba alikuwa ni dhaifu sana kwa Young Africans. Mwiba umekuwa mgumu kumfunga Yanga.
Hakuwa dhaifu, amecheza vizuri, hakuwa dhaifu. Amecheza vizuri, lakini ukubwa, yani ukubwa wa Yanga ndio umeleta yale matokeo. Hawakucheza vibaya. Nakwambia kipindi cha kwanza kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 20, kiukweli mimi nilikuwa nimeshika moyo hivi nasema bana leo tutatoka kweli. Yaani pressure ilikuwa imenipanda. Lakini baada ya yani changamoto yao waliingia kwa pressure kubwa, wakapoteza energy kubwa kiasi kwamba baadaye walichoka. Lakini sio kama wana timu mbaya. Simba hawana timu mbaya na sio timu ya kuidharau kiukweli. Yaani mimi kama mwana Yanga siwezi kusema eti Simba ya kuidharau. Walitumia energy yao mapema wakamaliza, sisi tukatumia ukubwa wetu na tukaishinda ile mechi. Na ndio maana unaona mechi ile iliamuliwa na goli moja. Lakini yote kwa yote, japokuwa hujaniuliza, lakini acha nimpe sifa refa wa jana ambaye ni Arajiga, namna ambavyo alivyosimama katikati pale na kuweza kufanya maamuzi ambayo hakuna yeyote ambaye alikuwa anabisha au anasema kwamba ana upendeleo. Japokuwa wakati anatangazwa mashabiki na wanazi wa Simba walikuwa wanapiga kelele wakiwa wanasema hawamtaki Arajiga awe kama nanili. Kwa uchezeshaji ule inatakiwa tumpe kongole na kumtia moyo ili awe anachezesha vile vile ili kupunguza hizo lawama ambazo huwa zinazonga kwa waamuzi. Kiukweli tuna waamuzi bora, lakini wakati mwingine unapoona hakupi favor kwenye timu yako unaona kama pengine labda anapendelea timu nyingine. Yote kwa yote, mimi nasema kwamba mechi ya jana ilikuwa mechi nzuri sana ambayo yenye kasi pengine kuliko dabi zote ambazo nimeweza kuzishuhudia. Ilikuwa ina kasi sana dabi ya jana.
Hivi kweli Meja, mmemchukua Selemani Mwalimu kwa mkopo kwa gharama ya bilioni 1? Haya ni maneno ya Clatous Magoli akizungumza ya kwamba hatuwezi tukamchukua mchezaji kwa bilioni 1 wa kawaida tu. Kweli Young Africans imefanywa hivyo, na ukiambiwa wewe engineer ametoa bilioni 1 utakubali kwa upande wa Selemani Mwalimu?
Mimi nakubali kwa sababu kwa namna ambavyo alifanyiwa mahojiano yeye mwenyewe Engineer Hersi alisema kwamba yule ni mchezaji ambaye amecheza kwenye vilabu bora tuseme kwamba Afrika. Ni mchezaji ambaye hakuna mchezaji mwingine ambaye ameweka historia kuliko yeye. Lakini mimi ninachokiona mimi ni kwamba kilichofanya Selemani Mwalimu tumsajili, kwa maoni yangu mimi na Nabii Meja, ni baada ya wale kwenda kujisaidia pale Jangwani. Kwa hiyo hili ni pigo, niseme kama revenge imefanyika, kwa sababu ili kuwapunguzia kiburi, kwa sababu kitendo alichokifanya ni kitendo cha hovyo sana, mimi nakiita cha hovyo. Kwa hiyo kitendo cha Yanga kwenda kumchukua Selemani Mwalimu ni kwenda kuwanyamazisha kwa kitendo chao walichokifanya pale. Tumewanyongonyesha na tumewavunja nguvu, kwa sababu hata jana kwa mfano ingetokea wamepata ushindi wakapata kombe, wangekuja pale tena kufanya mambo yao.
Vituo vilikuwa vimeshaandaliwa kuchimba dawa.
Ndio maana yake pale wangekuja kuchimba dawa. Sasa kitendo cha kumchukua Mwalimu Na jana Yanga sisi kushinda, kilimilimi tumekikata hiki, mdomo tumeukata. Na sidhani kama kuna sasa hivi tunachokisubiri ni kuona kwamba Zigo anaangushiwa nani? Aidha Mangungu, Mo au Jayrutty, au waseme kama kocha hafai, au yule mchezaji wao striker wao ambaye mimi binafsi nadhani yule amesajiliwa kama beki Osimhen.
Victor Osimhen.
Serious.
Dharau hizo Meja.
Nisikilize mimi. Yule ni beki kwa sababu mimi nimemtazama tangu anacheza mechi zile za Kagame. Kuna mpira amekuwa amepigiwa cross hivi, baada ya kupeleka hivi kichwa akarudisha hivi akaokoa. Na juzi kwenye mechi ya Simba Day akarudi kama nafasi yake ambayo anaiwezea vizuri, akaokoa. Bahati mbaya ndo wakafunga ile goli moja. Yule ni beki, yule nadhani akisimama pale na Rushaini, yani Simba atakuwa na ukuta mkali sana, lakini kwa kumweka pale mbele ni kosa la jinai. Mimi nakwambia, mimi nawashauri Simba, yule ni beki, tena ni beki, yani beki katili.
Sasa
Yani nakwambia katika mabeki katili, yule beki katili, lakini kule mbele kule wanamchosha tu na wanajishosha, yani wanajipunguzia wenyewe nafasi nzuri. Yule akisimama pale na Rushaini pale na nini kwenye eneo la namba 4 na namba 5 watakuwa na beki kali sana. Ule ndio unaitwa ukuta wa Yeriko. Yani Rushaini na huyu Osimhen wakisimama pale, mtu apiti pale. Serious mimi nakwambia.
Meja unanongwa sana.
Nakwambia apiti mtu, yule ni beki. Wewe mtazame vizuri. Yule Osimhen ni beki, tena beki katili.
Nabii Meja, nini ambacho umekiona kwa kocha Manqoba Ngiti? Pengine ni mwanzo mzuri kwake. Nini ambacho umekiona kwa mechi ya jana?
Yule mimi namuita risk taker. Sababu namna ambavyo kikosi kimeanza, nikawa na hofu. Yani mtu kama huyu wa Uganda yule nanili winga ambaye anacheza namba 10, Allan Okello anaanzia benchi. Nikawa nafikiria kwamba ana akili gani huyu. Lakini mwisho wa siku mechi inaendelea, nikaona tena anaingiza double striker. Pale pia nikazidi kuwa na hofu kwamba huyu kocha akili yake nini. Lakini mwisho wa siku kila alichokuwa amekifanya kimekwenda kutupa majibu sahihi. Kiukweli tumpe muda, tumpe muda. Naamini ni kocha mzuri kwa namna ambavyo ametuonyesha hapa, japokuwa mwanzo kwenye ile mechi ya Yanga Day alinipa hofu na kikosi namna alivyokipa ile ambayo tumefungwa 2-1, na jana namna ambavyo kikosi amekipanga na namna baadaye amekipangua pangua amefanya hesabu, alikuwa ananipa hofu, lakini mwisho wa siku nimemuelewa kocha. Tumpe muda tuone namna ambavyo atakitengeneza kikosi ili baadaye tuje tuzungumze kwamba ni kocha wa ana uwezo kiasi gani. Kwa sasa siwezi kuzungumza sana kwa sababu hii tuseme kama ni mechi ya kwanza. Umeelewa? Hii ni mechi ya kwanza namtazama, tumpe muda. Lakini kwa kikosi hiki cha Yanga hata Nabii Meja ukinipa pale hakiwezi kufanya vibaya. Serious nakwambia.
Ambacho bado hakijaungana.
Nakwambiaje? Kwa kikosi, kwa sababu unajua sasa hivi Yanga pale wewe unarusha jezi tu. Na unaweza ukaambia wapinzani, aya chagua tuanze na kikosi kipi? Yaani mpinzani anambia wewe ndio taja first 11 ya Yanga. Kwa sababu anatoka mtu anaingia mtu. Nisikize vizuri. Kile ile first 11 ambayo imecheza jana huku nje, maana una Allan Okello, una Suleiman Mwalimu, una Aziz Ki, una
Na taarifa za Aziz Ki bora hata umenikumbusha. Inasemekana kwamba Aziz Ki bado kidogo tu Young Africans wamalizane nayo.
nakwambiaje? Yaani hiyo Yanga. Unajua Simba walishawahi kuwa na timu kama hii. Kipindi kile wana Kope Mugalu, wana John Bocco, alafu wana Emmanuel Okwi kama sijakosea, wana yule mguu wa kushoto yule nanili. Acha Miquissone, wana yule midfield yao. Bwali, wana Bwaria, umeelewa? Walikuwa pale juu na Kagere. Walikuwa na timu ambayo iko very compact. Ndio hii sasa hivi ya Yanga sasa hivi. Umeelewa? Kwa sababu hapo Aziz Ki manake hajafika. Faisal naye hajafika. Sasa nafikiri kuna nini tena? Acha bwana. Hii Yanga hii bwana, yani Yanga hii.
Meja.
Sasa sikia, kitu cha kufurahisha zaidi. Mechi inaisha, mashabiki wa Simba tena wale wanajiita my friends walinifuata kwamba Meja, ulifanya chaguo lililo sahihi. Na sisi yani muda sio mrefu tutakufuata. Sasa uliona nini? Kabla ili nabii sio kwamba nimezaliwa nalo, mimi naitwa Meja. Ili nabii wamenipa watu. Yaani anambaje umefanya chaguo lililo sahihi sana. Kwa sababu fikiria, huu msimu wangapi mimi ningekuwa nashika tama kama stendi ya baskeli kweli? Kwa hiyo wameniambia bwana, na sisi tuko njiani, tuko mbioni kukufuata. Kwa hiyo tegemeeni muda sio mrefu baadhi ya mashabiki au mainfluencer wakubwa wa Simba wakihamia Yanga.
Hao watakuwa wamesajili Sajili mpya.
Sasa kuna nini? Sasa kuna nini tena? Shida, ujue shida zinavumilika mwisho wa siku sasa. Mwisho wa siku sasa ujue mpaka GB 64 anasemaje kwamba tusha yani imekuwa too much.